Ah, shemeji. Karibu.
Asante.
Sasa hivi unanawiri.
Oh, umeanza kawaida.
Kawaida.
Habari yako?
Ah, safi.
Ah, Maliki imemkuta.
Maliki. Maliki katoka.
Haruna.
Na
Nani unazungumza naye?
mgeni wake shemeji.
Makubwa. Hey.
Mama huyo.
Nataka uniambie hicho kilichokufanya uingie humu, umenyanyua koto zako na hivyo vifito vyako, umetoka huko ulipotoka kuja. Nani akwambia uje mkaka nyumbani?
Lakini mama,
Unajielewa wewe?
Mama, kuna nini? Mbona makelele?
Unajitambua vizuri? Nataka nikwambie vipi? Maliki mwanangu hakutaki, nimemwozesha mke kitu cheusi ng'ari ng'ari, sio wewe, sio iliyokomaa kama maiti iliyokosa ndugu. Mama
Hapana mama. Hapana mama.
We binti, jishikilie
Mama.
Mama, mtoe huyu.
Mama, napenda mwanangu.
tena, jishikilie.
Mama, napenda Maliki.
Toka
Utoke kwetu hapa. Utoke. Tena ufanye haraka. Hauna faida yoyote.
Mama.
Wewe
kimya,
lakini mama,
nakwambia kimya.
Mama, napenda Maliki mama.
Toka,
Hapana mama.
changanya mbaliga. Enda Maliki eh? Unampenda Maliki eh? Ngoja nikuonyeshe Maliki unavyompenda.
Basi natosha.
Wewe
toka, fanya haraka, toka.
Jika mkubwa. Kila siku sisadiki wewe.
Afadhali mama ungeniua.
Asili tikibiti nyumba ya moto.
Kila siku yeye.
Mtoto ni sina raha na familia yangu.
Yaani bora mama.
Una nini cha kumpikia mgeni akashiba zaidi ya kulomba mwiko?
Malik, nataka uwe wangu, akili zako zote ziwe kwangu, nyota yako iwe chini yangu. Yaani usimsikize mtu yoyote zaidi yangu. Kila nitakachokwambia usipinge wala usikatae. Usimsikize mama yako wala baba yako, unanisikiliza mimi tu. Yaani kila nitakachokwambia usikatae kitu chochote, na nyota yako ndio iwe chini yangu. Usimkumbuke mkeo wala usikumbuke kitu chochote kuanzia sasa hivi. Kila muda na kila utakavyokaa, utakavyotembea, uwe unaniwaza mimi, unanikumbuka mimi muda wowote. Ufahamu wako wote uingie kwenye kichungu. Usikumbuke kitu chochote zaidi yangu mimi. Na yaani usiwaze kitu chochote, usimkumbuke mama yako, usimkumbuke mtu yoyote. Uwe unaniwaza mimi kwa kila kitu. Kila utakapoenda uwe unanikumbuka mimi, na pesa zako zote ziwe zangu. Malik.
Nini mwanangu? Naomi vipi? Vipi mamangu? Vipi? Naomi nini?
Nini mama, mbona umeondoka vizuri unarudi unalia sasa nini?
Mama.
Niambie mwanangu. Mwanangu nini mama unalia? Naomi nini unalia mama? Unakuja unalia umechafuka, tatizo ni nini? We Naomi. Naomi. Basi mwanangu, basi basi. Basi mama basi. Nyamaza basi unielezee tatizo ni nini? Naomi usilie, nielezee mwanangu tatizo ni nini? Ah basi usilie nielezee, basi usilie nielezee. Ah nielezee mama, nielezee tatizo ni nini?
Mama.
Naomi ukilia siwezi kukuelewa. Nyamaza ili nijue tatizo ni nini. Naomi, ah niambie mwanangu tatizo ni nini?
Mama.
Ndiyo mwanangu.
Mama, mama.
Amefanyaje?
Mama, mimi nimechoka.
Ah basi nyamaza kwanza, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nyamaza kwanza mamangu, nyamaza. Nyamaza mwanangu. Haya niambie tatizo nini? Tatizo nini?
Mama.
Eh mama.
Mama, mimi nipendi mama.
Mwanangu hajakuoa mama, amekuoa na nili mume wako Maliki.
Mama, mkwe amenichangia na wifi mama. Walinipiga mama, ameniburuza mama.
Naomi. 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 Basi mwanangu, basi, basi. Basi kipenzi changu, basi mwanangu, basi. Basi nyamaza. Nyamaza tujue tunafanyaje, nyamaza. Nyamaza tujue tunafanyaje, nyamaza. Usilie, usilie, nyamaza. Nyamaza tujue tunafanyaje, nyamaza. Nyamaza, nyamaza tuongee vizuri, nyamaza. Umesikia mama? Nyamaza, nyamaza, usilie, usilie. Usilie, usilie, tusemezane vizuri tujue.
Mama, nimechoka. Mama, nishachoka mama, basi mimi siwezi mama.
Basi mwanangu, basi.
Ah, mama, mimi siwezi.
Basi. Basi mama, basi, basi, basi mwanangu, basi. Basi, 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 inatosha, inatosha. Inatosha basi, nyamaza. Nyamaza tuongee, nyamaza tuongee. Nyamaza tuongee, nyamaza. Nyamaza tuongee. Umenielewa? Nyamaza tuongee mwanangu, nyamaza. Kupiga na kupiga na kuburuza, mtoto wake alikuwepo? Hakuwepo. Basi nyamaza. Nyamaza, hamna kitakachoharibika. Ndoa yako mwanangu, si unaipenda? Silaha ya ndoa mwanangu ni maombi tu peke yake. Shetani anamtumia mama mkwe wako na mawifi zako kuteketeza ndoa yako. Lakini wewe kama mtu wa Kikristo na umeokoka, silaha kubwa mwanangu ni kuwaombea na ilikuwa kumweka mume wako wakfu kwa Mungu. Basi mwanangu usilie. Nilikwambia mwanangu tangu kutoka asubuhi usiende huko mama. Basi usilie mwanangu basi. Ndiyo mama.
Amina mpenda Maliki mama.
Najua unampenda mume wako.
Amina mume wangu mama.
Basi pole mwanangu, hamna kitakachoharibika. Basi mama. Basi mwanangu, basi, basi. Basi. Basi mama kuja kuongea litaisha. Basi mama, basi. Basi nyamaza kipenzi changu, nyamaza. Nyamaza mwanangu, basi. Basi utaumwa kichwa, umelia sana. Basi mama. Basi mwanangu, usilie. Basi tutamaliza, hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu, yote yanawezekana. Basi mama, basi. Basi nyamaza mwanangu, basi. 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 Basi mwanangu. Basi kipenzi changu, basi nyamaza. Nyamaza mwanangu. Kila jambo linawezekana.
Hii dunia ina mambo balaa.
Mungu ndiye
Say yeah. Udugu wangu, oh yeah. Ah, kweli unanipenda alafu hauna haya, moyo ni kichaka kaongeza jeraha, vimezidi visa yani visa balaa.
Mpenzi,
Ah.
mpenzi, samahani mpenzi, nimekusumbua.
Nimpe salama. Jina lake.
Mimi niko poa. Sasa mpenzi, mimi nilikuwa natoka mara moja, natumai nitakukuta.
Unaelekea wapi tena?
Kuna sehemu nafuatilia pesa zangu.
Okay, sawa. Na mimi nikitoka hapa nitaipitia kwa mama.
Sawa, basi mimi nikimaliza mizunguko yangu Nitakuja kukuona. Ila sasa kabla sijaondoka, niambie nikuandalie nini?
Chochote kile mpenzi wangu.
Sawa.
Bye.
Haya, bye.
Hii dunia ina mambo balaa. Say yeah. Udugu wangu, oh, yeah.
Rukia! Rukia!
Abe dada.
Njoo.
Hii dunia ina mambo balaa. Say yeah. Udugu wangu, oh, yeah. Ah, kweli unanipenda alafu hauna haya, moyo ni kichaka.
Abe dada, nakusikiliza.
Ushamaliza kuosha vyombo?
Ndio nilikuwa namalizia malizia kuosha vyombo.
Ah, sasa vipi kaka mwenye maziwa leta?
Alileta nishachemsha hapo kunywa.
Ah, sasa mimi natoka, lakini unajua ndani kama tuna mgeni. Hey, utamchemshia maziwa ila uwaga hapendi sukari nyingi, afu utamkangia na mayai.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa, kuwa makini.
Haya.
Haya, bye.
Haya, safari njema.
Haya, na wewe pia.
Hii dunia ina mambo balaa. Say yeah. Udugu wangu, oh, yeah. Ah, kweli unanipenda alafu hauna haya, moyo ni kichaka kaongeza jeraha, vimezidi visa, yani visa balaa.
Babu, nimekuja kuleta vitu ulivyoniagiza.
Hujajichanganya?
Ah,
Unakumbuka nilikuagiza nini na nini?
nakumbuka babu,
Umeleta nini na nini?
uliniagiza nywele, kucha na kitambaa.
Naviona vipo sawa. Leo magero muruke yako mwangusi. Nikisema mwangusi najibu mwangusi. Leo magero mulume muyako mwangusi.
Ngozi,
Leo magero mulume muyako mwangusi.
ngozi,
Aha yumba halante wachengere yuve mwangusi.
ngozi, ngozi.
Mwangusi. Nekunyenye kumwani mna mkosi. Kwa kiki nekunyenye kumwani mna mkosi. Kwa kiki nekunyenye kumwani mna mkosi. Kwa kiki kuwewe kunjombe taitamika. Tukauya nekuwewe kunjombe taitamika. Tukauya nekunyenye kumwani mna mkosi. Kwa kiki. Omba vitu niletee. Kuwa makini, ukidondosha hicho naona dondoka sasa hivi hapa.
Hivi hapa babu.
Hivyo hivyo. Amina sauti.
Sauti mbona tunakuchelewesha muda, tunaondoka na muda.
Muulize tena. Anza tena, nakumbuka nilikuagiza nini hapo anza. Action.
Unakumbuka nilikuagiza nini na nini?
Ndiyo babu,
Nimekuagiza nini na nini?
nywele, kucha na kitambaa tulichotumia.
Matatizo yamekwisha. Matatizo yamekwisha. Ondoa hofu, matatizo yako yote yamekwisha.
Asante babu.
Umejiandaa?
Ndio.
Hebu wasalimie wazee hapa. Hawa Yesu kitabu aitamika wakauya nekunyenye kumwani mna mkosi bwa kiki nekunyenye kumwani mna mkosi bwa kiki. Umefanikiwa, umefanikiwa.
Asante babu.
Fanikiwa. Sasa nakupa hii, hii ni kinga yako, sawa sawa.
Ndio.
Utaificha hii asiione mtu yoyote, sawa?
Sawa.
Huo ndio ulinzi wako mahali popote ulipo.
Sawa babu.
Rafiki yako amefanikiwa, waweza kwenda.
Sawa babu. Asante.
Zingatia masharti
Masharti gani babu?
hayo niliyokupa,
Sawa.
ulinzi wako.
Sawa babu.
Waweza kwenda. Awa Yesu kunjombe vaitamika vakauya nekuwewe tavayenu tujibana. Awa Yesu kunjombe vaitamika vakauya nekunyenye kumwani mna mokosi wakikiki.
Hii dunia ina mambo balaa. Say yeah. Udugu wangu oh, yeah. Ah, kweli unanipenda alafu hauna haya, moyo ni kichaka kaongeza jeraha, vimezidi visa, yani visa balaa. Ah, yani mama mkwe umezidi tamaa, mwanao namkosa eti kisa pesa. Naumie
Haya mwanangu, ndo nishafika.
narudi.
Maana mama njoo njoo, wewe naye umezidi kudeka mwanangu, hata ujijui kama wewe ndo wa kwanza. Shida
Tatizo mama bwana, nayo na haraka sana. Mimi ndo mwanao niliokuita, nimekuita kuna jambo nikwambie. Kwa hiyo inabidi tulie nisikie mimi nataka kuongea nini mama.
wewe naye.
Nakumbuka ile jambo lako ambalo ulikuwa unaniambia kuhusu kuoa mwanamke mwingine. Yaani nishalifanyia kazi mama. Na hivi ninavyoongea mtoto yuko njiani anakuja.
Naambie
Unajua mwanao mimi sina mambamba.
nakujua mwanangu.
Chuma kwanza kilimo.
Ai, nimekuzaa mwenyewe.
Unavyojiona wewe. Na yeye yuko hivyo hivyo. Sio mwili, sio mashavu, sio mavazi.
Ona na mapana ya kabati miguu ya sturi.
Kama mashindano mlangoni, apite huko apite huko.
We mtoto we, una vituko.
Yaani yeye ni mwanamke ambaye hata sijui nimueleze vipi. Lakini akija ukimuona mwenyewe na wewe utafurahia sana mama.
Aluna, Aluna, Aluna mwanangu, hebu njoo, kuna hodi uko nje inagongwa.
Naam.
Mtu anagonga sijui nani. Sema kitu kimoja. Una muha ananidai, muha wa vyombo. Kama ndo yeye, mwambie mama hayupo. Umenielewa? Sawa.
Unakimbia madeni sasa, unakopa unakimbia.
Mwanangu sio kukimbia maisha yenyewe shenzi haya.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Kwa nyumbani. Karibu.
Karibu. Karibu upite.
Karibu.
Karibu ukae.
Karibu kae. Mama.
Be mwanangu.
Naona tabasamu furahi zaidi sasa. Ndio jambo ambalo tulikuwa tunaongea muda si mrefu uliopita. Leo ndio hiyo ishatimia. Mama bwana. Amina. Huyu ni mama yangu. Mama yangu mzazi kabisa.
Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo? Za nyumbani? Wazima wote huko? Karibu mimi ndo mama Mariki.
Asante.
AKA mama mkwe. Karibu sana mwanangu.
Mama, huyu ndio mwanamke ambaye nilikuwa nakwambia. Hujapotea potea njiani?
Yapotea sura mwelekeza bodaboda.
Sasa unajua kichwa hiki nacho. Karibu sana. Nisikie kwa nyumbani kabisa.
Maliki mwanangu, ngoja niwaache kwanza na mgeni.
Amna mama, mimi sikai, nimekuja tu mara moja kuwaona.
Hapana bwana, subiri, mtu umekuja hapa, subiri kidogo japo utie riski kidogo ndo uondoke ghafla ghafla hiyo.
Ni kweli lakini nataka niwahi sehemu siri. Mama chukua.
Mama hela tena. Nashukuru Mwenyezi Mungu akujali akuzidishie mwanangu. Uwe na moyo huo wa kutoa. Haya.
Sasa mama, ngoja nimsindikize mgeni.
Be mwanangu. Haya.
Lakini bwana mama.
Hatari. Yaani hapa tu ndo napomkubali huyu mkwe wangu, yani hatari. Alafu nimuache. We, kasema nani? Zingatia maokoto bibi.
Yani mama mkwe umezidi tamaa, mwanao namkosa eti kisa pesa. Naumie analia, narudi kwa baba
Ndio hivyo rafiki yangu. Yaani kiukweli sasa hivi napitia wakati mgumu sana, kwa sababu mume wangu hataki kunisikia, hataki kuniona. Yaani mama mkwe ndio usiseme, hataki kuniona kabisa, na sijui sababu ni nini. Vitu vingine ananisingizia, sijaifanya, sijaimkosea kitu yule mama, na ninampenda yule mama, lakini sijui hata ni shida gani, yani sijui ni shetani gani ameingia kwenye ile familia. Kiukweli sasa hivi mume wangu yani sasa hivi ndio yani simpati kabisa. Mpaka sasa hivi nikishinda tu nyumbani ni mtu wa kulia, nishindwa kula vizuri. Yaani kiukweli yani sina hata kuelezea rafiki yangu.
Shu yangu, pole. Lakini yani hapa kuna kitu. Yani hapa mikono ya shetani imetumika. Fumba macho. Ee Mungu Baba, namkabidhi Naomi mikononi mwako. Ee Mungu, kamtetee, kampiganie katika ndoa yake. Kamsimamie Ee Mungu. Hata Maliki alipo popote pale mmewe.
Hata kama hizo fahamu zake zimechukuliwa, Mungu zirudishe fahamu zake, akaweze kumkumbuka mke wake na kurudi katika ndoa yake, ili ndoa ikawa ya furaha na amani. Ee Mungu, tunaomba na kushukuru. Kuna mstari nitakuachia. Zaburi ya 35 itakupa amani. E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Uishike ngao na kigao, usimame unisaidie. Uutoe na mkuki, uwapige wanaonifuatia. Uimbie nafsi yangu mimi ni wokovu wako. Waaibishwe, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu. Warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizulia mabaya. Wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Sasa huu mstari shoga yangu utakupa faraja na amani. Usisahau kuusoma.
Asante sana rafiki yangu, nashukuru sana. Nashukuru sana kwa kunitembelea, nashukuru kwa kunifariji, nashukuru sana kwa kunitia moyo, kwa faraja kubwa kwangu.
Haya, mimi sina kama hapa naondoka.
Hii dunia ina mambo balaa. Say yeah. Udugu wangu oh, yeah. Ah, kweli unanipenda alafu hauna haya, moyo ni kichaka kaongeza jeraha, vimezidi visa yani visa balaa. Ah, yani mama mkwe umezidi tamaa, mwanao namkosa eti kisa pesa. Naumie.
Malik, mpenzi wangu,
Naam baby.
kwambie kitu.
Niambie.
Unajua nakupenda sana, yaani najisikia sana furaha nikiwa na wewe, nakuwa sana na amani Malik. Nakupenda mpaka nashindwa kujielezea.
Amina. Hata mimi sijui pia niseme nini. Nimechukua sehemu kubwa sana moyoni.
Nafurahi kusikia hivyo. Na chingine, sitaki uende kokote, tukae tu ndani.
Mimi pia nilikuwa natafuta furaha kama hii. Siwezi kuiacha ipotee kirahisi.
Kweli kuona niahidi hautoniacha
Nakwambia.
Malik. Yaani natamani kila siku tu hivi hivi. Vipi
Amina. Hapa si nyumbani kwako hapa?
vipi
Na nimefikaje mimi hapa?
Malik, mbona sikuelewi?
Mimi ndio sielewi Amina, nimefikaje hapa kwako?
Kaa chini tuongee basi.
Siwezi kukaa chini Amina.
Kwa nini sasa
Kwa muda gani niko hapa mimi?
Maliki? Maliki, sasa Maliki unaenda wapi eh? Umetoka ndani uniambie chochote, unaondoka tu, kuna nini
Unataka mimi nikwambie nini? Unataka nikwambie nini Amina?
Napigania Bwana, najiachilia kwako Bwana Yesu, kwa maana peke yako ndiwe Mungu, kwa maana peke yako unastahili, kwa maana peke yako unatosha, mfalme wa amani, kwa maana peke yako ndiye unaijua familia yangu, unajua hatima ya ndoa yangu. Ni wewe Mungu unayejua hatima ya ndoa yangu. Na kuachilia Bwana, ukafanye makao kwenye ndoa yangu.
Maliki? Kuelewi, kuna nini
Unataka kuniambia niko hapa kwa muda gani?
Maliki? Wewe umenifuata mwenyewe, umeniambia unanipenda Maliki, na hapa nyumbani si umekuja mwenyewe eh?
Hapa mimi nimekuja mwenyewe.
Ndio, sina mwisho jana tumelala wote.
Alafu unataka kuondoka Maliki. Umetumia mwili wangu siku kucha. Eh?
Amina, nimefanya nini Amina? Nimefanya nini Amina?
Maliki, tuingie ndani tuongee. Sasa unaenda wapi?
Nakwambia nini Amina, Amina? Ina maana umenitumia, si ndio?
Hamna, umekuja mwenyewe Maliki.
Umeutumia mwili wangu Amina. Unajua ridhaa yangu. Nisikilize. Hiyo ulifanya utanilipia Amina.
Maliki, mimi nakupenda na pia hapa nyumbani mimi sijakuita, umekuja mwenyewe. Eh? Sasa unaenda wapi? Maliki, tukae basi chini tuongee.
Unajua fika kwa mimi nimeoa. Na nakupenda sana mke wangu. Na mara kadhaa nishakwambia hicho kitu. Mbona unanifanyia hivi?
Maliki, naomba unisikilize.
Sina cha kuongea na wewe Amina.
Hamna Maliki, sasa unaenda wapi? Tukae tuongee. Hapo nyumbani umekuja mwenyewe Maliki. Sasa unaenda wapi? Mimi sijafanya kitu chochote kibaya. Wewe ndio uliokuja. Maliki, nisikilize.
Amina, sina cha kuongea na wewe. Kitu pekee ninachotaka kwa sasa ni wewe kuwa mbali na mimi. Unaelewa Amina?
Maliki, haiwezekani, mimi nakupenda sana.
Amina! Wewe ni wapenzi. Wewe wapenzi, ongea na wewe, wewe wapenzi. Kaa mbali na mimi.
Maliki.
Toka Amina. Kaa mbali na mimi Amina.
Maliki. Maliki.
Namwachilia Mungu kamrejeshe mume wangu. Yesu, naomba Bwana ukatamalaki kwenye ndoa yangu. Namwachilia mume wangu mikononi mwako. Yesu mpiganie, Yesu mhudumie Bwana, mpe neema Bwana, mpe na afya njema Baba, mpe kuiona familia yake, mpe kurejesha fahamu zake Baba, kila kilichochukuliwa kwenye maisha yake na kirejesha katika jina la Yesu, maana peke yako ndiwe Mungu unayestahili, peke yako ndiwe Mungu unayetosha, peke yako ndiye Mungu unayetenda, peke yako ndiye Mungu unayefanya Bwana, uliyezifanya mbingu na nchi, wewe ndiye uliyefanya bahari, ndiwe uliyeumba na ndege wa angani, ndiwe uliyemuumba na malaika Bwana. Yesu, naomba ukamrejeshe, unajua kuingia kwake, unajua kutoka kwake. Yesu, mhudumie. Umejawa na nguvu, umejawa na nguvu Baba. Asante kwa ajili ya nguvu zako, asante kwa ajili ya mamlaka yako, asante kwa maana Mungu nakuona Bwana ukiendelea kufanya na kuona ukiendelea kutenda kwenye ndoa yangu, na kuona ukiendelea kufanya kwenye maisha yangu, na kuona Bwana ukiendelea kunihudumia sasa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai tuomba na kushukuru, amen. Karibu.
Say yeah. Rafiki yangu, hii dunia ina mambo balaa. Say yeah. Udugu wangu, oh yeah. Ah, kweli unanipenda alafu hauna haya, moyo ni kichaka kaongeza jeraha, vimezidi visa, yani visa balaa. Ah, yani mama mkwe umezidi tamaa.